Chapeo ya wokovu kichwani pake, akajivika mavazi ya kisasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho. 18. Kadiri ya matendo yao, kwa kadiri hiyo hiyo atawalipa. Ukali kwao wampingao, malipo kwa adui zake, naye atavirudisha visiwa malipo. Wathesalonike. Uliye na Biblia fungua Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Haleluya! Makutano. Jumbe wangu jioni ya leo, Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Yesu Kristo. Haleluya! Hivyo ulivyo umewekwa. Hivi nilivyo leo, napumua na kwenda naishi, nimewekwa. Kwa hiyo kila mwanadamu aliye chini ya jua, hakuna aliyejiweka leo awepo. Ndio maana hapo wengine leo wameondoka, sio kwamba walitaka waondoke. Kuna wengine waliondoka wiki iliyopita, ila wewe na mimi leo tupo. Kwa hiyo Mungu ametuweka, sio umejiweka. Hata uwe na kiburi, hata uwe na elimu iliyo juu, teknolojia unayojua wewe, hata uwe mchawi, uwe mganga, hujajiweka. Tumewekwa. Ujumbe jioni ya leo, Mungu ametuweka si kwa hasira yake, kusudi tupate wokovu kwa Kristo. Kwa hivyo ulivyo umewekwa, haijalishi una elimu ya juu, haijalishi hujawahi kuingia darasani hata hujui, umewekwa. Na aliyekuweka ni Mungu, leo uwepo. Na shetani amefunga fahamu watu, hawaelewi ni Mungu amemweka. Na hata anapoambiwa sikia neno la Mungu hataki. Umewekwa, hujajiweka mwanadamu. Hajakuweka Mungu chini ya uso wa nchi kwa ajili ya hasira yake. Kusudi na mpango wa Mungu okolea mwanadamu. Utoke kwenye vifungo ulivyo navyo, utoke kwenye nguvu za giza ulizo nazo. Kila mmoja anaelewa mambo anayoyatenda yamo moyoni. Tena mle moyoni mna hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu anapofanya mambo kinyume na Mungu. Hata yeye anajielewa. Ndio maana hulogi mchana. Saa hizi najua kwamba tuone na wanga. Unasubiri giza. Unaenda kuzini, unatafuta giza ya namna mbalimbali, ukajifiche kwenye vichaka, kwenye gesi na gesi za karibu wanaweza kujua watu, unajificha. Unaenda za mbali. Ya mtu anasafiri mkoa kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya hawala. Mume wake asimuone, mke wake asimuone, anajificha, anafanya mambo ambayo ni ghadhabu ya Mungu, yamebeba mauti. Yuko aliye enzi na mbingu, kija kwake Baba, kwake upo wokovu Bwana. Akiingia Yesu ndani ya moyo wa mwanadamu, yeye anafunua wokovu, anaondoa dhambi ndani ya mioyo, anaondoa vifungo na laana. Mwanadamu anaokolewa bila gharama, bure kabisa. Hata kusudi ya Mungu taka leo uwepo, sio kwamba usubiri jehanamu. Una nafasi ya kutubu, una nafasi ya kuacha hayo, maana Mwokozi wako yu hai, anaweza kukuokoa leo, anaweza kufungua leo, maadamu hai, hujatengana mwili na roho. Marehemu haitubu, marehemu hana nafasi ya kuokoka, na Mungu hana shida na mwili, ana shida na roho. Mwanadamu roho na mwili vikitengana, utasikia maiti inahubiriwa kwamba tubu. Aliyeambiwa tubu ni yule aliyeondoka, na akishaondoka hamna nafasi ya kutubu. Ndio maana tumewekwa na Mungu hivi, tupo leo, tunapumua, tunakwenda, tunaishi, kusudi lake tuwe mbali na hasira yake. Tengeneza mwanadamu, Toka kwenye uovu ulionao. Yesu yu hai leo. Toka kwenye giza ulionalo. Utaroga mpaka lini? Utazini mpaka lini? Utatembea na mapepo ya utaamuzi mpaka lini? Utawaza umalaya mpaka lini? Wengine wanaibia watu wengine rohoni, hili ni chizi tu. Utaiba mpaka lini? Na muda kitambo tu umewekwa, umefugwa. Geuka leo, yuko Mwokozi. Geuka leo, yupo mwamba wa uzima, aweza kukuokoa ukawa salama. Salama ya nafsi yako mwanadamu ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia huyu mfalme, anafunua wokovu kwa wanadamu.